Ni matumaini yangu kuwa umzima mtazamaji wa Sauti Digital na kukaribisha katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu kinachokujia kila siku. Hii leo tafakari ya neno la Mungu itaongozwa na somo la kwanza ambalo litatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Lakini pia Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 14. Karibu sana mtazamaji wa Sauti Digital, ungane nami mwanzo hadi mwisho ili tupate ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Jina langu naitwa Joseph Gelvas, ungana nami mwanzo hata tamati.
Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga itangaza kazi ya mikono yako.
Somo la kwanza kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 18. Ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizaliwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Neno la Mungu.
Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga itangaza kazi ya mikono yako.
Na sasa twende tukasikilize Injili. Injili ya leo inatoka Yohane sura ya 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 14. Yesu alimwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngamlijua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kwamba kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Mungu.
Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga itangaza kazi ya mikono yako.
Na sasa ni wakati wa kupata tafakari ya jumla ambayo ndiyo iliyobeba ujumbe ambao Mungu ametuandalia siku hii ya leo. Ujumbe wa leo kutokana na somo la kwanza na Injili kwa pamoja ni kwamba Yesu ni njia yetu. Leo tunaadhimisha siku kuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Hawa walitambua umuhimu wa maisha ya sadaka ili waweze kufika kwa Baba. Katika Injili tunaona kuwa Yesu ni sakramenti ya Baba, yaani tunamuona Baba kupitia Yesu. Yesu anaposema yeye ni njia ya kwenda kwa Baba, hamaanishi kuwa yeye ni barabara tu, bali anayetaka kwenda kwa Baba ni lazima aishi na kutenda kama Yesu. Yesu ni njia ya kuwa yeye ndiye mlango wa kuingia na kutoka. Yeye ndiye ukweli, kwani kwa kumtazama yeye tunamuona Baba.
Yeye ni uzima, kwani kwa kuishi kama yeye tunaungana na Baba anayetupa uzima. Swali la Filipo la kutamani kumuona Baba liwe tamanio letu sote, ila tusimtafute Baba nje ya Yesu. Tumuone Baba katika neno lake, katika sakramenti zake, katika mamlaka funzi ya kanisa na katika nafsi ya kuhani mwadhimishaji wa mafumbo matakatifu ya imani yetu. Pia tumuone Baba katika mapokeo matakatifu yanayofunuliwa kwetu na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tafakari ya jumla iliyotokana na somo la kwanza pamoja na Injili. Ujumbe wa leo ambao tunapaswa kuondoka nao ni Yesu ni njia yetu.
Utukufu wa Mungu na anga la itangaza kazi ya mikono yako.
Mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo. Hadi wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.